Yes, I wish your boy Vidi, videoboy.com, babake na J. Eh bwana, nipo na Mr mwenyewe PM. Inakuwaje mzee?
Ah, fresh mwanangu.
Nyama ni mwingi.
Kama kawaida.
Ndugu yangu mjini unawaka kinoma noma.
Ya kawaida, si unajua tena.
Kawaida sana, unyamwezi ni mwingi. Una misaa nini ya China wapi eh?
Kawaida mwanangu.
Madeni wapi ya Marekani Chinese?
Ah, hii China, China.
China. Okay, PM bwana, ndugu yangu, tuongelee swala la mahusiano yenu wewe na Lucita. Kwamba before tulifanya interview pale Tip Top Manzese kwenye birthday party ya Dairani.
Ya.
Mambo yakatokea mengi sana. Kuna mgogoro ambao unaendelea baina Umi na Ratibae na mama mtu wako, mama Kijacho Lucita. Ugomvi unaongelea vipi?
Nafikiri sina comment kwenye hizo mambo zao. Lakini naweza nahisi tu maybe pengine mimba inasumbua, unajua.
Mtoto anataka abembelezwe na baba nini kuna kunwa yani eh? Okay.
Kwa sababu ukishakuwa mama kijacho lazima unakuwa mkorofi mkorofi. Pengine amewachokoza wenzake hivyo.
Lakini asilimia ngapi sana unampa yani katika mtu ambaye unaona kabisa ni mkorofi katika wale wote watatu ni nani?
Somehow niye mkweli kikweli. Mke wangu kidogo mkorofi mkorofi.
Mkorofi. Hata yeye anakupigia makofi nini?
Ndio. Hamna kawaida tu unajua.
Kawaida. Okay.
Na mudu.
Unamudu.
Ndio.
Okay. Muda mwingi sana kwamba kuna voice ambazo zinasambaa kuhusiana kwamba alimpeleka sijui nanili Umi alimpeleka kwa mtaalamu hivi na imradi kwamba uwekewe kiganjani. Unazungumzia hizo voice ambazo zinasambaa sasa hivi mtandaoni?
Ya ni kweli tunafahamu mambo ya Waswahili. Haya ni mambo ya Kiswahili na kwa mimi kama nimeweka kiganjani nafikiri nashukuru. Maana na enjoy sana.
Enjoy penzi paja. Na wale ambao wanazungumzia bwana Umi Swilati wanakutaka kimahusiano unazungumzia vipi?
Amna, tunaheshimiana sana. Ni mashemeji watabaki kuwa mashemeji.
Heshimiana sana. Mashemeji kwa mashemeji.
Watabaki kuwa mashemeji.
Okay. Kwa kiufupi wewe kama unatamani litokee swala gani kwamba aweze kukaa sawa?
Mimi nafikiri na washauri tu wakaushe mambo kama haya sio mazuri.
Hivi mfano umempigia sasa hivi hapo Lucita, neno la kwanza kabisa kukuambia atakwambia neno gani?
Simwamini amini lakini ngoja nimpigie mwenyewe utajionea.
Au atalopoka. Pumbavu nini? Hebu mpigie kwanza tuangalie. Bwana nampigia Lucita tuangalie chenga yetu ipoje, maana tumeambiwa mimba inahitaji kukunwa kunwa na Mr mwenye anakwambia kwamba hata kama kaekwa mpigie, hata kama kaekwa kiganjani, yeye fresh tu, mradi kwamba penzi paja na anaingia mazima. Nampigia bwana.
Ah, nimeweka loud.
Eka loud, watu wanataka wasikie. Okay, naye sasa.
Hello.
Ayo,
Yes baby.
fresh.
Umeshindaje?
Salama.
Pole, mbona sauti ipo chini sana?
Amna, nipo ndani nimekaa.
Okay, niambie mama.
Nimekumisi.
Mimi pia nimekumiss kimtindo. Sio sana kivile.
Nakumisi, nimekumisi kuja mjini.
Nilikuwa busy, si unajua tena naikaeka.
Hapo wapi?
Nipo zangu kazini bado.
Unatoka saa ngapi?
Labda saa 4 hivi.
Kwa hiyo,
Nataka nikutanie kidogo.
ah?
Nataka nikutanie kidogo.
Tumuongezee mguu mtoto.
Nataka nikutanie kidogo.
Nini?
Nataka nikutanie kidogo.
Sawa.
Ilikuwaje mpaka ukojolea godoro la watu?
Ah, tusongee mambo hayo. Nikojua kitanda chako.
Wasamee bwana mambo. Hapo usio na jibu, si unajua mambo kama haya tena. Fezea.
Nataka ni waambie hivi kwa ruhusa ya kojo na ni mkojo ule wa kawaida.
Sasa nikiwaambia hiyo fezea naye wakaushie kizungu.
Nimekumisi ndio tukupe mtoto miguu bwana.
Kipo hamna na fresh basi. Baada ya muda nakucheki nakuja.
Saa ngapi?
Bado saa 4 saa 5 hivi mapema hivi inakuwa uongo.
Nimekumisi.
Mimi pia
Kwa hiyo nimemisi.
umisi ni zaidi ya kusumbufu kusumbuana naye. Baadaye
Kweli penzi paja. Watu jua walijua kama reaction fulani, kama comedy fulani hivi. Unaongelea vipi wale watu wanaosema wana hii scandal hii nini na nini, unaambia vipi?
mimi nafikiri sio skendo. Labda tu kuna namna fulani ambayo hawanifahamu vizuri mimi na hamfahamu Lucita vizuri.
Naona T-shirt zako hizi t-shirt maana yake ni nini? TikTok series kuna nini? Kuna jambo gani ambalo linaendelea?
Tunafahamu ugali, tunatafuta ugali.
Maana ni movie series eh?
Yeah, ni series fulani nzuri ambayo inaelezea maisha ya kweli.
Ah, maisha ya kweli. Maana yake inahusu mambo ya TikTok.
Yeah, TikTok lifestyle.
Mwandaji ni nani? CEO wa jambo hilo.
CEO ni mimi mwenyewe.
PM Furniture.
Yeah.
Bwana PM naona unakuja kwa kasi, watoto wazuri, Lucita ataua mtu.
Ama kawaida.
Kawaida.
Tabia zoetu, si unajua?
Maana jina limepaa sana ndugu yangu, yani sio kimtindo limepaa sana maana mtu PM ukisimama na late unaambia PM bosi, na ukisimama na Umi PM bosi, yani wasanii kama wote. Hem niambie au ndugu yangu wewe kuna kitu fulani ambacho umekifanya unamwaga sana mapeni nini?
Eh? Hamna, si unajua kama unataka kutafuta hela lazima utumie hela.
Lazima utumie hela.
Kwa kawaida.
Na kwamba Video Boy hawezi kuondoka hivi hivi leo.
Sio kinyonge.
Sio kinyonge. Bwana anaitwa PM Furniture. Ukisikia PM Furniture, yupo mbele. Maana ujamaa bwana kuna show live nyingi sana waga nagumiana naye. Na pale msanii akipanda akimpaisha mtu tu laki pembeni. Unaambiwa so wale akinaga ubaga 10,000 10,000 moja kama akina Ratibai pamoja na Umi wabaili sana. Hawa wanaangalia yani wakorofi. Bwana kwanza ukiambia uchague msanii mmoja pendwa sana unayempenda ni nani? Unamkubali?
Ah, mimi nitamchagua mtoto wangu Msomali.
Msomali.
Yeah.
Msomali. Kuna msanii fulani anaitwa nani? Nishagundua mengi mama. Nilimuona pale fulani hivi.
Hayo nani last born?
Anaitwa nani jina lake?
Lanpo.
Lanpo mtu mbadi sana. Na show yake live inaenda sana. Unamzungumzia vipi naye msanii wako?
Yaani msanii mzuri. Nachotaka ni kwamba kumpa tu ujumbe mzuri kwamba afanye kazi kwa juhudi. Na asisahau kwamba kama msanii 30% kipaji, 70% discipline.
Discipline. Kuna jambo ameliandaa Lucita pamoja na ndugu yake Umi kumpelekea tarumbeta mama watoto wako. Limekaje kaje mtu weke sawa?
Ameandaa nani?
Lucita. No. Umi na Ratibae, macho makengeza au Ratibae. Yaani hao vishankupe hao. Wanakuambia wanataka mpelekee tarumbeta tarehe 24 Kigamboni kwao. Imekaje kaje vipi?
Waje na ulinzi. Waje na ulinzi.
Kwa nini unasema hivyo?
Namuelewa la mama. Waje na ulinzi.
Yaani
wasije tu, wasije kinyonge, unamfikiri.
Maana wafu hivi nyingi au ngumi ngumi.
Anajiweza kivyovyote.
Anajiweza. Kwa maana unatupa neno kwa Ratibai pamoja na Umi. Watu wafupi wote.
Na washauri Kwenye masuala ya mahusiano nafikiri nitakuwa upande wa mke wangu.
Kwa maana mke wako akilazwa chini unafanyaje?
Ah, lazima nitapambana, si unajua hata kinyonge.
Kiume zaidi. Watu wanakuambia wasiku wanaambiwa wanavaa vijola pamoja na nani mikuja ya babu zao. Eh?
Amna mwezi wife kiserikali, kiuchumi, kiuchawi, hata kimoja mmoja.
Maana yake sasa kiuchawi kuna namna gani vipi Umi anasema alimpeka ndani.
Yani,
Au wewe hujasikiliza?
Sasa tunafahamu unaweza kumpeleka wewe mwenyewe tunafahamu mwalimu anamfundisha daktari, mwisho wa siku ndio hivyo kizungu tu.
Bwana alikuwa na PM Furniture mtumbadi fulani my young brother from another mother Isha boy video. Bwana tungependa tutaje mawasiliano kwa simu au kuna mawasiliano kwa ajili ya kazi zaidi?
Haya, kwa ajili ya kazi nafikiri.
Taja contact.
Contact nafikiri kwa ajili ya kazi nafikiri tutakutana kwenye kazi. DM nyingi, DM nyingi.
DM nyingi. Bwana Isha boy videoboy.com babake na JJ.
Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.